À voir peut-être avec le deux années précédentes.
Mchezo wa kesho ni dabi, ni mchezo wa dabi ambao utakuwa na ufundi mkubwa. Kwanza anashukuru Mungu kwa kuwa mmojawapo ambao wameshiriki katika dabi za Dar es Salaam kama ya Azam, sababu Azam ana timu nzuri ambayo inajengeka na pia ambayo ipo kwenye mbio ya kugombania ubingwa. Sio kama Azam ya miaka miwili iliyopita. Ni Azam ambao ni timu ambayo ni nzuri, na mchezo wa kesho utakuwa mchezo mzuri sana sababu wote wamejipanga.
C'est lui qui va commencer ou pas. Sinon, le reste, ça va.
Kutokana na swala ya majeruhi baada ya international break, ambaye alikuwa na tatizo kidogo ni Juma Shabani ambaye alikuwa anasumbuliwa na malaria, lakini at least alhamdulillah anaanza kurudi. Amefanya mazoezi jana na leo wataangalia kama anaweza kaanza kwenye kikosi cha kwanza ama vipi. Mwingine ambaye alikuwa majeruhi ni Diarra, lakini anaendelea vizuri na pia ameanza mazoezi pamoja na wengine. So wataangalia mazoezi ya leo kama ni yeye atakayeanza ama ataanza mwingine.
Pour le joueur de l'équipe nationale, on ne sait pas encore, comme leur première séance, ça sera aujourd'hui. On n'a pas une idée sur leur état de santé et leur état mental. Donc aujourd'hui, on saura un peu plus.
Kuhusu wachezaji ambao waliokuwepo timu ya taifa wamerudi na leo ndio itakuwa, nawaza ni leo ndio watafanya mazoezi yao ya kwanza toka wajiunge na timu ya taifa. So atawaangalia jinsi watakavyoripoti mazoezini, kama watakuwa vizuri kiafya ama vipi. So leo ndio majibu yatatoka kuhusu waliokuwa timu ya taifa.
Viendrait, bien, bien évidemment.
Kwanza sio kama walipumzika kipindi ya international break. Sababu ilikuwa ni kipindi ambao wamefanya kazi ya ziada, sababu kwanza pre-season ilikuwa fupi na kabla ya kucheza mechi ya ngao ya hisani na hizo mechi mbili za ligi muda ulikuwa mfupi. So ilipokuja international break wakaitumia kufanya kama pre-season ili waendelee kufanya mazoezi kwa pamoja kutengeneza kikosi ambacho kitakuwa imara. Na kuhusu mashabiki, ahadi ambao anaweza kawaidi ni kusema wanaendelea kufanya kazi kwa bidii ili kutengeneza kikosi ambacho kitaleta matokeo mazuri mbeleni.
Et je vois actuellement vraiment chez mes joueurs, c'est qu'ils ont vraiment le sens des responsabilités.
Kwanza malengo ni kufanya vizuri, na ili kufanya vizuri inabidi kufanya kazi ya ziada. Kitu ambacho anachokiona ni kuambia wachezaji kujituma, kujitoa, kujitolea na kutokulewa sifa. Inabidi ina maana kujishusha. So kwa jinsi anavyoiona ligi, so lazima kwenda unaandaa mechi baada ya mechi, sababu hakuna mechi ambayo ni ndogo, mechi zote ni kubwa. So lazima uandae ili upate matokeo, na utakapoandaa vizuri mechi zako lazima utapata matokeo mazuri. Ila kusema kama malengo ni ile ya kusema moja kwa moja tunaenda kwenye unbeaten bila kuandaa timu, sio hivyo. So lazima waandae mechi baada ya mechi.
Mwisho kabisa, zungumza na washabiki wa penzi wa soka wa NBC Premier League, hasa hususan wa Yanga, na waahidi nini hapo kesho?
Les chances des équipes vont être à moitié.
Ni mechi ambayo itakuwa kwanza itakuwa mechi nzuri ambayo itakuwa na pressure kubwa kwa pande zote mbili, sababu alienda karibia mara tatu kuangalia Azam. Ni timu nzuri, ina wachezaji wazuri. Yanga pia ni timu nzuri, ina wachezaji wazuri. So mechi itakuwa ni nzuri kabisa ya kikubwa. So matokeo Hakuna ambaye anaweza kusema matokeo moja kwa moja kusema kama matokeo fulani atashinda, fulani atafunga, sababu ni mechi kubwa na ni mechi ambayo ni nzuri. Sababu Azamu wana kocha mpya ambaye lazima atakuja kwa kujipanga ili apate matokeo mazuri. Na wao pia hawezi wakaacha hicho kitu, lazima wapambane ili kupata matokeo na kuonesha Mungu akisaidia pointi tatu atapatikana, lakini mjiandae kuona mechi nzuri yenye ushindani.